Wallahi alazim, alinihadithia mtu mmoja kisa cha kusikitisha, lakini ni bora nikuambieni kwa sababu itakuwa ni tahadhari moja ya kuacha wake zetu kwenda kwa waganga na mafundi. Kisa hiki cha ajabu, ilitokea mwanamke mmoja anakwenda kwa fundi au kwa mganga. Alipofika kwa mganga kwa ajili ya matibabu au mumewe ampende au kumroga mumewe kama wanavyofanya, mganga akamwambia dawa ipo na atakupenda kuliko anavyopenda hivi sasa, itakuwa haoni isipokuwa wewe peke yako. Lakini dawa yenyewe kuna yai, hili yai limeshaandikwa andikwa maandishi na lina dawa hili yai linatakikana tulitie katika sehemu yako ya siri. Naam, si unataka kupendwa wewe? Basi hili yai tulitie kupitia tupu yako ya mbele liingie huko ndani, hii ndo dawa yenyewe. Subhanallah. Mwanamke akakubali, la haula wala quwwata illa billah. Kwa sababu gani? Anataka kupendwa, anataka mambo yake yawe. Na wanawake wana mambo mengine hata watoto hawafanyi. Yai liingizwe huko, alafu nasema ndiyo nakubali. Kaeka miguu vizuri, yule mganga kachukua yai ati analitumbukiza kule. La haula wala quwwata illa billah. Likawa haliingii lile yai. Akasema ili yai haliingii mpaka itabidi tufanye taratibu nyingine, nyie mnazijua. Basi zikafanyika hizo taratibu ili yai lipate usahali wa kuingia kule ndani. Hatima yake akamwingilia yule mwanamke. Alipomwingilia hakuna tena yai kuingia kule ndani, ndio alikuwa matlaba yake mganga. Jamani, waganga wengine sio wengine, wengi wao kwa sababu ni madajjal, ni watu ambao Mtume kakataza watu wasiende huko. Laisa minna man tatayyara wala tutuyira lahu wala man takahana wala man tukuhina lahu wala man sahara au man suhira lahu. Si katika sisi mwenye kwenda kwa wachawi na waganga au mwenye kuroga au kurogewa. Sasa ilivumbuka vipi kwamba huyu mwanamke kenda kafanyiwa amali hiyo? Kwa sababu mumewe alimwambia ukija ukizini siku yoyote itakuwa talaka yako. Sasa alikwenda kwa mganga, hakutarajia kuzini. Hatima yake mganga kamzini. Sasa narudi, angalia yalivyokuja kuja hayo mambo, mpaka anambia mume wangu, unajua kama uliniambia mimi nikizini umeniacha, nimezini, lakini sio kwa kutaka kwangu. Ilikuwaje? Mganga alikuwa anapitisha yai huku, ikabidi afanye mambo mengine, akanifanyia hivyo. La haula wala quwwata illa billah. Ndio maana tukasema hizi shirki, mfano wake kule Kenya kilitokea kisa kama mfano wake, eti mwanafunzi wa darasa la 8 anataka kupasi katika mtihani. Ili apasi katika mtihani kenda kwa mganga. Mganga akamwambia dawa ya kupasi ipo, lakini inatakikana uingie ndani ya kaburi ambalo hajazikwa mtu, kisha ndani ya kaburi hilo upakwe hii dawa. Sasa unaye we mtu akukupaka dawa? Akamwambia sina. Kwani dawa hiyo inapakwa wapi? Hiyo dawa inapakwa katika sehemu zako za siri. Kwa hiyo kama huna wa kukupaka hiyo dawa, mimi nitakusaidia. Kamchukua usiku kwenye kaburi ambalo limechimbwa, wakaingia kule ndani, hakumpaka dawa isipokuwa alimuingilia. Sasa we huwezi kutafuta njia za kuingilia mpaka uwadanganye watu, kwani we huoi? Basi mambo haya ni mengi katika mambo ya sihiri na uchawi na uganga.